Ndugu zangu katika imani, hili ni jambo la wajibu kwetu sisi tusome dini yetu. Leo kwa kutosoma dini ndio watu wanaingia katika bunayati tariq, watu wanaingia katika njia panda. Mtu hataki kusoma, anamsikiza mtu ambaye hana ilmu, mwisho wake anaingizwa mahali pabaya. Sasa jambo la kusoma ni jambo la lazima, si jambo la khiari. Kuna baadhi ya Waislamu hawataki kusoma, hasa hasa masala ya aqida, masala ya kiitikadi, watu hawataki kusoma, wanakwenda kimkumbo, na hili ni jambo la hatari. Leo katika madrasa nyingi hizi, madrasa za kisufi, wanaelezewa itikadi mbovu, itikadi ya ukafiri, itikadi mbaya. Mimi nitataja moja tu katika zile itikadi zinaelezewa, wanasema Allahu fi kulli makan, Allah yuko kila sehemu. Hii ni itikadi mbovu, hii ni itikadi mbaya, hii ni itikadi ya ukafiri. Mtume alayhi wasallam jambo hili hakulithibitisha. Nyinyi masufi mmelitoa wapi? Masufi wana itikadi ya Ashaira. Sa ole wako kupeleka mtoto katika madrasa isiyoeleweka, ni itikadi mbovu. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja, katika hadithi iko ndani ya Sahih Muslim, alikuja jaria, akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na aliyemleta jaria Muawiya bin Hakam, akasema ya Rasulullah, huyu ni jaria wangu, kumetokea katika kutokea mimi naonelea ni mwache huru. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, aina Allah, aina Allah, Allah iko wapi? Qala fi samaa, Allah iko juu. Kisha Mtume akauliza, man ana? Anta Rasulullah, wewe ni Mtume Allah. Thumma qala alayhi salam, a'tiqaha fa innaha mu'mina, muache huru huyu, huyu ni muumini. Leo ubadu kubur, masufi wa tariqa wanaikosoa hadithi hii na kumkosoa sahabia huyu wa kike na kusema eti ati Mtume alikuwa akiangalia akili yake. Wanapinga kuthibitisha kuwa Allah yuko juu. Ukisujudu subhana bil a'la, Allah yuko juu, lakini wao wanaeneza itikadi mbovu.